Hapa tuliopo hapa ni site ya ujenzi wa daraja la JPM Magufuli, na hii nataka nionyeshe tu kwa mujibu wa design na hali halisi itakapokuwa baada ya kuwa limeshajengwa. Hii picha ya kwanza kabisa hii inaonyesha maendeleo ya mradi inapoendelea. Sasa hivi mradi unapoendelea, kwa hiyo ni moja ya nguzo. Lakini zaidi sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, daraja litakapokuwa limejengwa litakuwa linafanana kwa namna hii. Hizi nyumba nafikiri zitajengwa baadaye, ya magorofa hayatakuwepo sasa hivi, ila tutakapojenga itakuwa ya namna hii. Daraja letu Mheshimiwa Waziri Mkuu litakuwa na urefu wa kilomita 3. Kwenye jina pale inaonyesha ni kilomita 3.2 kwa sababu mara ya kwanza tulivyokuwa tumedesign hili daraja tulikuwa tunategemea kwamba litapita pale feri zinapopita, kwa hiyo urefu pale ulikuwa mrefu zaidi, lakini tulivyotaka tunaanza kutekeleza, tuliona tutekelezee mahali hapa kwa maana kwamba kwanza tutasave mita 200 ambazo zitakuwa thamani yake itakuwa saved, lakini pia sasa daraja litapungua sasa kutoka kilomita 3.2, lakini itakuwa na kilomita 3 kamili itakapokuwa limekamilika. Baada ya kuziona zile changamoto ambazo huko mwanzo ziliturudisha nyuma, sasa tukamshauri mkandarasi na yeye mwenyewe akajimobilize kwamba sasa baada ya kuwa tu tunafanya kazi mchana, tuwe tunafanya kazi na usiku. Kwa hiyo sasa hivi shift zinafanya kazi na usiku, kwa hiyo kazi na wakati ameanza yule alikuwa na wafanyakazi 421, lakini sasa hivi wako 774 jumla ambao wako kwenye, of course hawa nao wameshuka. Mwezi uliopita tulikuwa na 809 jumla, sasa hivi tuna 774.
Kwa nini? Kwa nini?
Inaonekana
Kwa nini? Kwa nini? Sababu za kushuka.
sababu za kushuka kwa wafanyakazi sio kwamba hatujahitaji au nani kazi zao zimeisha, lakini hapana, wanaacha na kwa na tetesi za chini chini tulizozipata ni kwamba wanaacha wanaenda kwenye mradi wa SGR.
Kwa nini waache hapa waende SGR?
Ndio swali ambalo tulikuwa tunajiuliza kwenye Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata kwenye site meeting iliyopita ya mwezi huu.
Hamjakaa na kutathmini, hamjakaa na kujitathmini. Kwa nini watumishi wanaondoka?
Ndio sababu tuliouliza kwenye
Hamlipwi.
wanalipa, lakini inaonekana kwamba kule SGR pakeji yao nzuri kuliko hapa.
Kampuni hii ndio inayojenga kule.
Ndio, mheshimiwa, zote mbili.
Sasa kwa nini kwa nini?
Ndio maana tulimwambia nani mkandarasi kwamba ajitathmini na angalia namna ya kutengeneza pakeji zao kwamba
Hebu tafuta sababu kwa nini wafanyakazi wanaondoka hapa waende SGR wakati kampuni hii ndio ile inayojenga huko.
ilikuwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyoripoti kwamba hiyo tumeipata kwenye site meeting ya mwezi uliopita, na tukamwambia mkandarasi kwamba aangalie namna ya maana wafanyakazi wakianza kutoka hapa
Hamna sababu ya maana. Huwezi kusema mwezi uliopita alafu mpaka leo hujapata sababu kwa nini wanaondoka.
ndio. Asante. Asante.
Lakini hapa mbele yenu nao wabunge wawili wa mkoa huu wa Mwanza ambao wamekuja kuwakilisha wabunge wenzao. Niko na Mheshimiwa Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa. Naomba tafadhali uje hapa angalau useme tu hai. Wasalimie tu dada zako mama.
Mwanza oye! Tanzania oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Ndugu zangu wana Mwanza na wana Misungwi, tunao furaha kubwa sana kuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikushukuru sana kwa kutumia muda wako kuja huku kwetu. Kwa niaba ya wananchi wa Buchosa ambao wako hapa, mimi naomba nikushukuru Mheshimiwa Rais, nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikushukuru wewe kwa kuendelea kuitimiza miradi yote iliyoanza awamu ya tano. Hiyo ni jambo jema na Watanzania wanafurahi sana kuona kwamba daraja hili litakamilika, ujenzi wa meli utakamilika na bado bwawa la Mwalimu Nyerere litakamilika. Najua nchi inapitia nyakati ngumu, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nawapongeza namna mnaofanya kazi kwa juhudi kubwa na kujituma. Kwa niaba ya watu wa Mwanza na Buchosa nasema asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu Mwanza. Asante kwa kusikiliza.
Asante sana. Mbunge mwingine ni Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema. Tafadhali salimia kidogo tu, wewe jimbo lako linaanzia kule.
Waheshimiwa wananchi, habari za mchana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana Sengerema. Ambacho nafarijika kwako ni kwamba ni msikivu, unakubali kualikwa, lakini hii ndio tafsiri ya kazi zinaendelea. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Leo uko hapa katika kukagua miradi, na hii miradi unavyoiona inakwenda inafanyika kazi usiku na mchana, lakini mimi bahati mbaya, unafiki hauko katika sehemu ya maisha yangu. Mimi napita hapa kila siku darajani, na katika kupita hapa nakagua kazi zilizotumwa na Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Wafanyakazi hapa, huyu mkandarasi kawaondoa hapa, anawapeleka kwenye mradi mwingine wa SGR, na malipo ya SGR kule ni makubwa, na hapa hatoi mikataba, na hao walioko hapa malipo yao ni madogo. Lazima tuwe wa kweli, tukomeshe hili. Hao ni Watanzania wenzetu wanaotekeleza hii kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki kikao ni chako. Asante sana, mimi nimefikisha.
Busisi oye! Kwimba oye! Kigongo oye! Sengerema oye! Ndugu wananchi, kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa mbunge, na mimi niunganishe hapo hapo kwa kuwahakikishia kwamba miradi yote ya kimkakati inayoendelea kujengwa itaendelea kujengwa huku tukiisimamia na tutahakikisha inakamilika ili Watanzania muitumie miradi hii. Ile ambayo amesema Mheshimiwa mbunge, nilihoji pale, taarifa inasema tulikuwa na wafanyakazi 800 kama 33, 13. Sasa wamepungua, wamefika 800 si sabini na ngapi? Watu 600. Kuna watumishi kama 80 kitu 35 wameondoka hapo, wameenda kwenye ujenzi mwingine. Sisemi kama tulifanya kosa la mkandarasi huyu kumpa kazi nyingine, kwa sababu kampuni hii ndio inayojenga kule. Kama ameona kuna wafanyakazi wana teknolojia ya kwenda kujenga kule vizuri, ajiri wengine wazibe pengo, wafike pale pale, wa kuajiriwa wako hapa ili wafanye kazi hiyo. Lakini inaonekana waliondoka hawa si kwamba wamehamishwa, wameondoka wenyewe kwenda kuomba kibarua huko. Kwa nini? Hapa kuna shida. Lakini sisi tumemwacha injinia mkazi hapa. Injinia mkazi njoo hapa. Injinia mkazi njoo hapa. Ndio alikuwa anaeleza sio injinia mkazi njoo hapa. Au ni wewe? Haya, njoo hapa. Na wewe ndio injinia mkazi eh? Haya, chukua kisemeo niambie. Kwa nini wale 32 wameondoka? Sio wamehamishwa, sio kusikia kuhamishwa, wameondoka.
Ndiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sogeza kisemeo.
Ndio. Kikao cha mwezi uliopita ndio tuligundua watu 35 wameondoka kwenye mradi huu na kwenda kule. Kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, inaonekana ni wazi kwamba huyu mkandarasi ni mmoja, lakini kule anawekeza nguvu zaidi na anawalipa vizuri wale kuliko hapa. Hiyo ndio changamoto, lakini nashukuru tusisitize kwamba malipo ya kule na hapa yawe sawa, na ujuzi wa ujenzi wa reli na hapa, sababu ni madaraja ni vile vile, welders ni wale wale. Sioni sababu ya watu kutoka hapa kwenda kule. Nashukuru sana.
Haya, sasa natoa agizo. Wizara, naibu waziri huko hapa, wataalamu, meneja wa TANROADS mkoa huko hapa. Sasa kwa sababu Mheshimiwa waziri huko, hakikisha hapa mnakutana na idara ya kazi ya mkoa, mfanye mapitio haya, kwa sababu serikali inalipa vizuri na pesa ipo. Tena uzuri hawa hawana deni hata senti 5, mpaka hatua waliofikia na sisi tumeshawalipa, hawadai chochote serikalini. Mpaka hapo walipofika fedha ishalipwa kabisa. Kwa hiyo watumishi hawa, hawa wajasiriamali hawa, hawa tunaotaka wajifunze kujenga madaraja hawa, walipeni vizuri. Mtu wa leba, simamia haya, uje uzungumze na viongozi hapa, ona mikataba yao ikoje.
Malipo yao yakoje? Kwa nini kule kuna gharama kubwa, hapa gharama ndogo, wakati ujenzi ule ule, daraja ni vile vile? Mpaka waondoka hapo, wasio wataisha. Na msiruhusu mimi nirudi tena hapa nikisikia wengine wamepungua tena hapa. Pata moto mtafuta mbebeo kubeba. Tunataka kazi iende. Kama makadirio ya watumishi hapa ni 800 plus, tuwe na wafanyakazi 800 plus, hakuna shida, wafanyakazi wapo, walipeni. Sasa hii haileti dalili nzuri. Kwa injinia mkazi, kama injinia wa kampuni, mwambie hivi. Sisi tunafurahi kuona kwamba anaenda kwa wakati na tunamlipa kwa wakati na kazi zinaendelea, lakini wafanyakazi wamepungua. Tunataka wafanyakazi waongezeke zaidi, kazi iende vizuri. Sawa injinia mkazi, waambie ndugu zako hapa. Ndugu wananchi, tutoe ushirikiano hapa, kazi ziende vizuri. Ndio taarifa kuna nini si nzuri. Nondo, saruji, mafuta. Wengine mnajifanya mnavua, mnakuja na mitumbwi pale chini ya daraja, alafu mnarushiwa mdude, na nyie mnaorusha nyie ndio wafanyakazi wa hapa. Kwa hiyo tunashirikiana wafanyakazi na ndugu zetu wasiokuwa waaminifu. Injinia mkazi, kama kuna mtumishi Mtanzania hapa anafanya hayo, fukuza. Wengine waaminifu wangu wako wengi hapa, wapewe kazi. Hataki tena mtu akuje kutupaka doa. Watanzania leo tunaajirika vizuri kwa sababu tu waaminifu, waadilifu na ni wachapakazi. Sasa hao wengine wanataka kutuletea kuchafua hawa, wanatuharibia. Na wananchi, msikubali kuona mtu anachukua nondo hapa anakuja naye huku, alafu mnashabikia, anatuharibia Watanzania. Tuna miradi mingi bado, na tunataka hao wasilete watu kutoka mbali. Sisi tupo. Tunataka makampuni yote yanayokuja Tanzania yapata watumishi kutoka ndani ya nchi, na ndio kwa sababu tunapigania maslahi yao. Kwa wananchi, muendelee kuamini kwamba serikali yenu ipo, mkuu wa nchi yupo na anaendelea kufanya kazi yake vizuri. Sisi wasaidizi ndio kwa sababu tuko barabarani kila siku, tutahakikisha tunamsaidia kazi rais wetu. Mheshimiwa Mbunge, hili tulilosema kama ulivyosema, tutalisimamia kuondoa dosari hii. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko eneo hili, mkoa huu na wilaya hizi mbili, nataka tuhakikishie maagizo yenu kwetu kama serikali tunaendelea kuyasimamia na kuhakikisha kwamba miradi hii yote inakamilika kwa wakati.